Sikuwa na ugomvi wowote na sina hadifu na mtu yeyote hapa mtaani kabisa.
Moto ambao chanzo chake hakijajulikana umeteketeza vyumba vinne katika kata ya Sokontui iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo kwa mujibu wa mwenye nyumba anadai kwamba chanzo hakijajulikana kwa sababu hapa wanapoishi hawatumii umeme wala mtungi wa gesi kwenye nyumba hii.
Sina umeme, sina gesi, wala jiko la mchina sina, zaidi ya sola tunayotumia. Na kwa hiyo siku kabisa hatujawasha moto kabisa. Kwa majina yangu naitwa Violet John. Ilitokea mnamo wa saa 3 asubuhi, niliamka tukafanya shughuli za hapa nyumbani. Mtoto alitoka akaenda kwa mamake mdogo, na mimi nikatoka nikafika nilikokuwa naelekea. Baada ya kama lisali 1.5 hivi nikarudi. Baada ya kurudi nilikuta wananchi wamejaa hapa nje, tayari walikuwa wanafanya huduma ya kuokoa vitu vilivyoko ndani, lakini haikuwezekana kuokoa chochote kwenye rumu ambazo tunazitumia. Kwa hiyo mpaka sasa chanzo cha moto hatujajua kilitokea wapi. Yaani mimi kwa mawazo tu ya karibu naona tu kuna mtu kaamua kufanya tu unyama wa kuniunguzia vitu huko ndani. Sikuwa na ugomvi wowote na sina hadifu na mtu yeyote hapa mtaani kabisa. Hapana. Nimepata hasara kubwa tu kwa sababu nimeunguliwa na vitu vya ndani vyote na nguo za watoto, watoto wanasoma shule, madaftari yameungua, kila kitu. Na mtoto wa form 2. Swala la kulala tumesogeza tu uchafu huko ndani, uchafu ambao uko ndani, kwa hiyo tunalala tu hapo ndani hivyo hivyo. Meungua kabati la nguo, kabati la vyombo na vitanda viwili. Moto ulianzia chumbani kwangu nakolala. Nahisi ambao hasara niliyopata ni hasara milioni 15.
Kivipi?
Ujenzi, vitu vya hapo, vitu vilivyoungulia huko ndani. Kuna vitu vya ndani ambao vilikuwa hapo, kuna kabati la nguo, kuna kabati la vyombo, kuna kitanda, kuna chumba kingine ni chumba cha kijana wangu ambao anasoma, kuna vitu vya shule, madaftari, mabegi na uniform zake na nguo zake za kawaida. Kuanzia tupata matatizo, wananchi wote wamekuwa karibu na mimi. Kwa hiyo kila mtu anaingia na chochote alicho nacho ananipatia. Hata mavazi ambayo nayatumia mpaka sasa ni majirani ndo wamenipatia. Sina umeme, sina gesi, wala jiko la mchina sina, zaidi ya sola tunayotumia. Na kwa hiyo siku kabisa hatujawasha moto kabisa, hata useme labda imekuwa bahati mbaya watoto wakafanya hivyo. Mimi ninachoomba serikali ingenisaidia kufanya utafiti kilichosababisha moto hapa kwangu.